Naam, karibu tena. Hii ni Trinity Showz. Leo ni siku njema sana, siku nzuri sana kwangu mimi na kwa watazamaji pia. Leo tuko na pastor hapa, Pastor Regnans. Pastor, Bwana asifiwe.
Amina sana za kwako.
Nzuri kabisa za kwako.
Namshukuru Mungu.
Watanzania wengi sana walikuwa wananiuliza wengine, jamani, mbona hatujai kumuona? Eh? Sasa baba nikisema baba nitakuwa nimevuja mengine. Okay. Mme halali wa Esther Nyanda ndio huyu hapa. Baba, kwanza hongera maana ulikuwa katibu tulisikia mwanzoni, leo hii mpaka umekuwa naye mhusika mkuu kabisa kabisa hapa. Vipi kwanza? Sasa hivi unaonaje ule ulivyokuwa na participate mwanzoni na sasa hivi unaona kuna tofauti upi?
Katibu wa nini kwanza?
Katibu wa Real Worship episode 3.
Kwa neema ya Mungu nilikuwa katibu wa Real Worship episode 2. Tuliandaa ile event na tunamshukuru Mungu ilienda vizuri. Yeah.
Kwani sasa hivi sio katibu?
Sasa hivi Real Worship ni kama huduma, tunafanya kama huduma. Mimi ni director wa huduma. Yeah.
Kutoka kwenye katibu mpaka director. Hivi kwa haraka haraka hapa director, mtupe budget mmetumia kama shilingi ngapi?
Event yetu tumemwamini Mungu, bado kuna vitu bado tunamwamini Mungu kwa ajili ya kuvifanya. Kwa hii event ambayo tunaandaa tumetumia bajeti kama milioni 8. Yeah.
Okay, I say hongereni.
Asante sana.
Na sasa tumempokea Dr. Ipyana pamoja na Gwamaka. Na sasa hivi tumeona mmevuka mipaka. Yaani licha tu ya kumleta Dr. Ipyana, pia mmeingia mpaka na Iringa. Ha? Na pia Dar es Salaam imechukua mtu ambaye kwa mkazi wa Mwanza hajamzoea sana. Kwenye hili vipi, kwa mara ya kwanza mnalifikiria hili lilikuwaje?
Wazo Mungu alilotuletea ni kwamba alituletea tufanye event ambayo itakuwa ni sehemu ya ibada ambapo lengo ni kujifunza jinsi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu maono makubwa ya Real Worship ni kama huduma ni kuinua kizazi cha kiungu cha waabudu halisi watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa wakati Mungu anaweka mzigo wa kufanya hili tukio, Mungu alituelekeza kwamba tunapaswa kuandaa watu wa mwabudu Mungu katika ufahamu. Ndio maana umeangalia kwenye event hii tumealika hadi wachungaji ambao watusaidia kuwafundisha watu katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tutakuwa na mafundisho alafu baadaye tutaanza kuweka kazini, kutendea kazi kile ambacho tumejifunza. Ndio maana baada ya mafundisho tunatakuwa na tamasha kubwa la kusifu na kuabudu. Ndio maana umeona tumemleta Dr. Ipyana, tumemleta Gwamaka Mwakalinga ambao ni waabudu halisi ukiwafuatilia jinsi ambavyo wanafanya kazi zao vizuri.
Hivi ni kwa nini mmeamua kuanza asubuhi, yaani saa 4 mpaka jioni?
Ni wazo la Mungu. Mungu alitupa tuanze saa 4 kwa sababu tuna vitu vingi pia vya kufanya kwenye hilo tukio. Tutakuwa na muda wa kujifunza, tutakuwa na muda wa kumsifu Mungu. Tumeamua tutumie siku nzima katika uwepo wa Bwana.
In general unazungumziaje huduma ya mama?
Huduma mama, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kitu ambacho ameweka ndani yake. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anamsaidia katika kulitimiza kusudi ambalo Mungu kampa. Generally huduma inakuwa, niseme huduma inakuwa. Huduma inakuwa na tunamwamini Mungu kukua zaidi ya hapa tulipo. Yeah.
Sawa sawa. Na tutarajie pengine kitu gani baada ya hii Real Worship episode 3? Tutarajie tour pengine au kitu gani kitakachoendelea? Maana mkitoa hii siamini kama mtakaa tu kimya moja kwa moja.
Hapana, hatutokaa kimya kwa sababu ni huduma na tunayo maono kwamba hiki kitu tunachokifanya Mwanza tunatamani kukifanya hata mikoa mingine. Labda tunaenda mkoa wa Singida, tunaenda Dodoma, mikoa yote ya Tanzania, hata nje ya Tanzania tutafika kwa ajili ya hiki tunachokifanya. Yeah.
Hebu neno moja kwa Watanzania kwa ajili ya Real Worship episode 3. Lakini pia nikukumbushe kwamba kiingilio ni shilingi 10,000 na kwa wale VIP ni shilingi 20,000. Bana, chukua tiketi yako mapema maana ndio tumebakiza siku moja ya mwisho hii kama unavyoona. Neno lolote la kuambia? Okay, sure.
Okay, neno ambalo naweza nikamwambia watazamaji wangu ni kwamba tumejiandaa na Mungu ameweka hichi kitu, njoo tuhudumiwe siku ya tarehe 26 kuanzia saa 4. Kama mnavyoona mkononi mwangu nimeshika tickets. Kuna tickets za kawaida ambazo ni shilingi 10,000, alafu tunazo tickets za VIP ambazo ni 20,000. Ni sadaka yako kwa Bwana, usizani tunakulipisha kwenda kumwabudu Mungu. Kumekuwa na maswali mengi watu wanajiuliza kwamba je, siku hizi watu kumwabudu Mungu lazima watoe hela, watoe viingilio?
Hapana, mtu wa Mungu, sio kutoa viingilio wala sio kwamba tunakulipisha kumwabudu Mungu. Hapana, ni sehemu yako ya sadaka kwa Bwana. Kumbuka tunawekeza hela nyingi kwa ajili ya kufanikisha mambo. Kwa hiyo unayotoa kununua tiketi kwako ni sadaka yako kuwezesha ili jambo la kimungu kuendelea mbele zaidi. Yeah.
Huyu ndio Pastor Lignus ulikuwa naye hapa. Usiache kufuatilia Trinity Media TZ, tutakuletea matukio yote mezani kwako na kwenye kiganja chako, eh? Usisahau kusubscribe. Pastor, asante sana. Mungu akubariki. Sawa.